Bado wataalamu wetu na timu yetu ya kufanya ufuatiliaji wataendelea kuwepo katika maeneo haya, na mimi amenielekeza Mheshimiwa Waziri nitaendelea kuwepo katika mkoa huu wa Arusha kwa kipindi hiki ambacho kwa maana ya wilaya ya Longido na wilaya ya Simanjiro kwa ajili ya kuendelea kufanya follow up na kufanya observation ya jambo hili. Kama wizara tunafanya jitihada zote kuhakikishia Watanzania kwamba tutapambana kuhakikisha nzige hawa hawatoki maeneo haya. Na tumefanya training ya watu wetu kwa muda mrefu toka mwaka jana kwa kushirikiana na FAO. Tumewafanyia training wataalamu wetu kwa ajili ya kupambana na nzige baada ya kusikia wenzetu wa nchi za jirani wamekuwa attacked na nzige. Na jambo jingine la muhimu sana ambalo la kufahamu Watanzania waelewe kwamba nchi nyingi zilizoko tunazopakana nazo, especially nchi kama ya Kenya, lakini kuanzia Ethiopia na maeneo hayo ya Somalia na kwingine, desert locust ni wengi sana na wamefanya mazalia kule. Kwa hiyo wanasafiri kutokana na wimbi na uelekeo wa upepo kutokana na hali ya hewa. Kinachotusaidia sisi sasa hivi ni kipindi cha mvua, kwa hiyo inawezekana movement zao zikawa restricted kidogo. Lakini tunachukua hatua zote muhimu kuhakikisha kwamba nzige hawa hawawezi kuvuka katika maeneo haya ambayo yapo. Tumeongea na engineer hapa na timu yake, na mimi mwenyewe sasa hivi nikitoka hapa nitaelekea Simanjiro kuhakikisha kwamba tunawapa moyo, na mimi niwashukuru sana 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 wataalamu wa PHS na wataalamu wa TPRI walioko Wizara ya Kilimo na timu hii ya wananchi. Nawashukuru sana mkurugenzi na viongozi wa wilaya ya Simanjiro na wilaya ya Longido kwa support na ushirikiano wanaotoa. Naishukuru kamati ya ulinzi ya wilaya ya Longido kwa kazi ambayo mnaifanya na ushirikiano mnaotoa.